Okay, tuanze na mechi ya jana Simba dhidi ya Singida Black Star, Simba mkia wenyeji na kuweza kuondoka na ushindi wa alama 3. Kitu ambacho kipo mtandaoni hivi sasa kinaongeleka ni kuhusiana na penalty ambayo walinyimwa Singida Black Star, watu wakisema kwamba mwamuzi jana kawabeba.
Mechi ya jana ilikuwa ni ngumu sana. Na hakuna mechi ya Singida na Simba ikawa nyepesi. Mechi zote za Simba anazocheza na Singida zinakuwa ngumu sana. Kwa hiyo mechi ya jana, kitendo cha Simba kupata ushindi, Simba walitumia nguvu kubwa sana. Na hata ile sabu ambayo mwalimu alifanya, watu wengi sana hawakupendezewa. Ya nani ya sabu aliyofanya Mpanzu. Watu wengi sana hawakupendezewa. Sababu mara nyingi sana Mpanzu akiingia ndo hali inazidi kuwa mbaya. Lakini jana akaingia kaja na matokeo.
Mlikuwa hamna imani tena na Elia Mpanzu.
Ukweli ngombe ukweli, imani ya watu hawakuwa naye kwenye ile hesabu. Lakini hesabu ndio imesababisha imeleta ushindi.
Goli na kuondoka na alama 3.
Na ndio maana benchi lote lilisimama kwa ajili ya kushangilia Simba. Maana yake nini? Ni bao lilipatikana dakika za la salama, dakika za jioni kabisa ndio goli lilipatikana.
Mambo yalikuwa magumu.
Na ndio dakika za jioni hizo hizo Simba akapata point 3. Jana Simba yakutakiwa apate sare. Jana Simba ilitakiwa apate point 3. Mungu sasa Sumani tumepata point 3, ambapo point 3 imetusukuma mpaka nafasi ya 4. Na jana tukipata sare hali ingekuwa ni mbaya kuliko watu wanavyofikiria.
Pengine ubingwa ulikuwa ndo basi.
Safari bado ingekuwepo sababu ligi bado, lakini tunamshukuru Mungu jana tumepata point 3 za muhimu sana kuliko wakati wowote ule. Yeah.
Za muhimu sana kuliko?
Wakati wote sana.
Kwa nini wakati wowote?
Ile ndio safari. Kuna watu wengine wataenda Mwanza kucheza na Pamba. Kuna wengine sasa hivi wanasubiri kucheza na TRA. Kwa ile mechi ungetoa sare watu wangekata tamaa, lakini kitendo cha kushinda, kuna watu wengine wametoka Dar es Salaam leo nimeona wanaenda kuanikiza mechi hiyo. Hata mimi naondoka kesho. Kwa hiyo ni jinsi gani inaonyesha kwamba sisi watu wa Simba ushindi ndio unatupa nguvu. Bila ushindi nguvu inakuwa haipo. Kwa hiyo jana tumebebwa, mtajua wenyewe. Sijua marefari wametusaidia, mtajua nyinyi wenyewe. Sisi tunachojua tumepata ushindi.
Lakini ni ukweli.
Ile sio penalty, hamna penalty bwana. Hakuna penalty.
Ile mchungaji.
Hakuna penalty. Zote zilikuwa safi kabisa. Sema tu watu wakiamua, kwa sababu watu wengi sana wanataka tushinde jana. Watu wengi sana wanataka sare. Dakika zile hata wao walishajua tunaenda kwenye sare. Basi Mungu akasaidia tukapata ushindi. Yeah.
Ahmed Ally Kamosi akasema kwamba Singida Black Star wakicheza na timu nyingine basi wanakuwa rahisi kugawa utamu, lakini jana wamewapa nyewe utamu kwa mbinde sana mchungaji.
Mechi zetu zote ambazo tumecheza na Azam na nani na Singida, hakuna mechi ambayo imekuwa nyepesi. Kwamba eti mechi tunashinda kiulaini, wanakaza, huwezi kuamini ndio wale walicheza na Yanga. Wamekaza, wamekaza, wamekaza na mechi zetu zinakuwa ngumu, lakini hii ni nzuri sana kwa sababu hii inatupa sisi ile fitness. Fitness yetu inakuwa vizuri kwa sababu unapokuwa una mtu anakukamia ndio unazidi kuimarika zaidi. Kwa hiyo waendelee kutukamia hivyo hivyo, tuendelee kupata point 3. Hatutaki sisi mtu asitukamie, atukamie na tupate point 3 na maisha tena yaendelee.
Kuna sehemu nilisikia dresses zinasema kwamba Elia Mpanzu Kibisawala kagoma kusaini wekundu wa Msimbazi Simba pale kagoma kutia saini ile endelee kubaki.
Sisi Elia awepo asiwepo, Simba itaendelea kuwepo. Wamepita manguli ndani ya Simba, amepita kina Okwi ndani ya Simba, Simba imeendelea kuwepo. Acha huyo, amepita kina nani, Chama aliondoka karudi, Simba bado ipo. Simba haimtegemei mtu mmoja. Simba ni ya wanachama. Simba ni ya watu wote. Kwa hiyo ukiondoka usitegemee kwamba ukiondoka Simba itatereka, hapana. Simba ni ya watu wote. Kwa hiyo wana Simba kote pale walipo, wala wasio na wasiwasi. Hata timu nzima ikisema iondoke, sikianza upya jina la Simba tu, ile nembo ya Simba tu ndio siondoke basi. Yeah.
Leo tena wanacheza Young Africans dhidi ya Tanzania Prison kule Dodoma, na Young Africans wakiwa wageni katika mechi. Ukiangalia mtani wako na jinsi alivyokiwasha mechi za hivi karibuni, kampiga mtu 7, mtu kala wiki. Unaona itakuwa ni mechi ya namna gani kwa mtani?
Sisi na Yanga ni tofauti, ni vilabu viwili tofauti. Kila watu wana falsafa yao. Yanga wana falsafa yao, sisi tuna falsafa yetu. Na watu wengi sana wanataka sisi na Yanga tu tufanane. Hapana, hatuwezi kufanana. Sisi tuna utofauti mkubwa mno wa Simba na Yanga. Kwa hiyo Simba ni Simba, Yanga ni Yanga. Yanga akishinda goli hata 50 atajua yeye mwenyewe. Sisi tukitoa sare tukishinda tutajua sisi wenyewe. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Sasa kuna watu wanatulazimisha tuwe kitu hiki, tuwe kitu kimoja. Haiwezekani kwamba Simba ifanane na Yanga, hiyo kitu haipo. Kwa hiyo sisi tuna falsafa zetu na wao Yanga wana falsafa zao.
Lakini unaona leo atatoboa mtani.
Mimi mechi ya leo itakuwa ngumu, lakini kwa jinsi ninavyojua Yanga, kwa mechi itakuwa ngumu. Yoyote yule anaweza akashinda. Yanga anaweza akashinda au Prison anaweza akapata sare. Mimi ninachokiona. Yanga anaweza akashinda au Prison anaweza akapata nini?
Na sare unaiona pia mchungaji.
Na sare, na vyote vipo. Vyote viwili vinaweza kuwezekana. Ni mechi ambayo Prison naye anang'ang'ania asishuke daraja. Umeona? Yanga naye anataka aongoze Aongoze ligi. Kwa hiyo hapo kuna ushindani mkubwa. Kwa hiyo yoyote atakayemwini mwenzake ataongoza ligi. Kumbuka kwenye benchi yuko Msajigwa, ndio kocha wa ile timu. Na Msajigwa unamjua tena vinasaba yake na Yanga Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo pale sijui, lakini huyu atetea asishuke daraja.
Na
Msajigwa yuko tayari hata Yanga nani Prison ishuke daraja, lakini sio Yanga.
Wewe umejuaje?
Anaipenda Yanga na anaamua kuitumikia Yanga Afrika.
Hata kama akiwa kuitumikia ndo anaipenda.
Anaipenda, sio timu yake. Yaani sasa na leo Mixo Baba Isaya Majeshi anavyopenda Yanga Afrika, afu Yanga ipotee, yeye mwenyewe akiwepo. Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo mechi ya leo naiona sare ama Yanga kushinda. Kati ya vitu viwili vinaweza vikatokea siku ya leo.
Yanga Afrika.
Yanga Afrika inaweza kupata sare au kashinda, kwa sababu Yanga wanataka waendelee kuongoza ligi, na mbaya zaidi Simba kashinda jana, yeye anataka aonyeshe kwamba yeye na yeye anataka kushinda leo.
Yanga hatari.
Yanga sikuiga, Yanga ana tabia kuiga vitu. Wanaiga, kaona Simba akishinda naye anataka ashinde.
Wanaiga nini tena? Anaiga.
Yanga siku zote ni mtu wa kuiga.
Sasa mbona hajaiga nyewe mlivyofungwa na Azam wao hawajaiga?
Nakwambia hivi, muda bado. Yes, sasa wiki ijayo na Azam. Hii mechi na Azam hiyo ndio itaamua ubingwa wa Yanga. Hii mechi akifungwa Yanga juu ubingwa basi.
Ha?
Hiyo mechi na Azam, Yanga akifungwa na Azam ubingwa bye bye.
Mchungaji. Unaona Yanga atafungwa na Azam?
Na mechi hiyo lazima apoteze. Hiyo na Azam.
Mchungaji, umeona nini?
Tena kwa mara ya kwanza nitaiombea Azam mechi hiyo ashinde. Sija kuiombea.
Kwa mara ya kwanza.
Nitaiombea kwa mara ya kwanza ishinde hiyo mechi.
Azam mwenyewe inasuasua hii, si umeona wana draw kama 6 hivi.
Mechi hiyo utaona atakavyokaza sasa. Unaweza kuamini ndio ile unayoiona. Wana kitambala sio kina nani, uweze kuona kwamba kina Kamiko sio. Na utasema ndio siku zote nawaona. Sio jana umetoka kushinda goli ngapi? Goli tatu sio.
2 3.
Tatu jana ameshinda.
Zidi ya Dodoma Jiji. Na wanasema mkaonekana kama kufurahia sana.
Tatu. Kwa na hii inawapa nguvu kwa ajili ya mechi inayofuata Yanga.
Kwa nini?
Na mechi inachezwa Benjamin Mkapa.
Wanatoa, wameanza kutoa salamu mapema.
Mapema sana. Kwa hiyo Yanga Afrika wajipange kwa hiyo mechi. Na sisi tungefurahi sana hiyo Yanga angepoteza hiyo mechi.
Kwa mchungaji, unaona kabisa Yanga ataenda kupoteza dhidi ya Azam FC.
Hiyo mechi kisi kwa nini? Kila nikifika naona kama Yanga anaweza kupoteza mechi.
Kuna Depu pale na Dube.
Nakwambia hivi, pamoja na kuwepo wote, lakini hiyo mechi naenda kupoteza. Sisi tumemkosa kosa. Nadhani Yanga Azam ataenda kumaliza.
Nyie mmemkosa kosa. Azam anamaliza shughuli.
Lazima ni aliamua kukomaa. Lazima alikomaa, yani alitolea macho kakataa kabisa, sio goli wakati goli lilikuwa clear kabisa.
Lazima naye amekukomaa. Kama alivyokataa kwa Dube.
Ila kwetu ilikuwa goli zuri kabisa. Hata mtu kimuuliza. Sasa sisi tuna shida gani?
Goli swafi kabisa.
Mechi zetu na Yanga tukishinda zinakuwa na shida. Yaani magoli
Kwa mzigo amemwachia Azam FC rasmi akamalizie kazi.
tunakwambia jukumu amalizie kazi hiyo. Akifungwa hiyo sisi Simba mabingwa.
Akifungwa hiyo.
Maana mechi yetu inayofuata tunaipeleka Pemba sisi.
Mchungaji. Mnaipeleka Pemba.
Gombani.
Si mmesema mtaileta Isamuhyo.
Tunaipeleka Pemba hiyo.
Pemba Gombani.
Gombani. Wapi?
Gombani kule ndo walimtoa Azam, unakumbuka?
Kule kule ndo tunakotaka sisi.
Ndo kwao kule Gombani.
Kule kule tumpige za kutosha kule kule.
Ngapi za kutosha mtampiga?
Kule si kama kawaida 3-2 anapigwa kule. Na uelewe kwamba Simba Zanzibar ndio nyumbani, watu hawajajua. Yanga waliona kwamba kutupeleka kule ndio wakajua wametukomoa, kumbe ndio walipeleka home.
Kumbe nyumbani.
Sasa hivi wana hamu tena kuipeleka mechi kule. Hawana hamu, hawarudi tena.
Hawarudi. Hawana hamu.
Watakwambia mechi yetu ipo Benjamin Mkapa. Hawana hamu tena. Kwa hiyo kwa ujumla Simba mwaka huu ndio tunampa nafasi ya kuchukua ubingwa. Simba tunampa nafasi ya kuchukua ubingwa kutokana na aina ya kikosi alichonacho. Simba ana kikosi hatari, ana kikosi cha kutisha sana.
Kwani Yanga hawana kikosi cha kutisha?
Yanga ana kikosi kama cha Simba. Hivi nakumbuka siku ile Yanga ndo alinusurika.
Ah bwana.
Na yeye aliomba mechi ishe. Kwa hiyo
Wanasema kwamba eti mliloga.
pamoja na yote tumeingia na watu warefu wafupi, lakini ile mechi yeye ndio alikuwa anakufa. Na ndio mechi ambayo yeye mwenyewe mpaka mida hii hana, yani kila kikaa anaikumbuka hiyo mechi. Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu anakumbuka tu ule mlogo au ni nini?
Anakumbuka ile mechi kwamba ile mechi hakuna, tulikuwa na timu bora sana.
Ila mchungaji, mnaloga sana mtandaoni inasemekana.
Timu ya Simba ilikuwa nzuri, iko vizuri.
Hata kwa Singida kuna vitu vilionekana pale uwanjani, watu wananiliu vitu.
Mechi ya Singida.
Ndio mchungaji, hujaona?
Nasema hivi, sisi timu tunayo bwana. Kuloga bwana, mimi hiyo sio kusema uloga na timu uwe nayo. Hata kama tumeloga na timu tu tunayo vyote viwili.
Kwa bila kuloga mtoboi.
Ukiwa inasema hivi watu nao wanasema watu tunaloga. Basi haya tunaloga, lakini na timu tu tunayo, kwa sababu kuloga bila kuwa na timu sidhani kama unaweza kufanya vizuri. Timu tunayo na ndio maana tunafanya vizuri zaidi. Jana kupata ushindi wa jana watu wamenuna mpaka midai hawana raha.
Kina nani?
Wenyewe wanajua. Hii mechi ya jana kushinda tu ile.
Basi ndo wanasema mmewaonea, mmebebwa.
Na ndio mechi ambayo hiyo walikuwa wanategemea sisi tutadondosha.
Ndio maana wanadai mmebebwa.
Na ndio mechi tumeshinda. Bado mechi ya TRA.
Bado mechi ya TRA.
Tunashinda mechi ya Pamba Mwanza tunashinda, ubingwa tunasogelea huu hapa.
Maneno unayatupa mchungaji.
Mimi si nakwambia, ndio kwambia Simba. Mimi mwaka jana nilikwambiaje? Mwaka jana nikwambia Simba anaweza kucheza finali kombe la CAF. Unakumbuka kombe la shirikisho wewe? Alicheza kucheza. Simba bingwa mwaka huu.
Simba bingwa.
Simba bingwa. Nimevua na kofia kabisa, Simba bingwa.
Isipotokea mchungaji tunakufanyaje?
Nisikilize maneno yangu mimi.
Mwaka huu Simba bingwa.
Isipotokea tunakufanyaje mchungaji?
Nakwambia hivi, Simba bingwa. Mimi maneno nikizungumza waga hayarudi nyuma. Kitu nikwambia ndio hivyo. Simba bingwa wa mwaka huu.
Mwaka huu.
Upende usipende utalazimishwa.
Yanga ataanguka.
Ah, mwaka huu biashara ishaisha.
Na Azam
Yanga afu na timu sasa hivi. Yanga kinachotokea sasa hivi ni ile kuforce.
wanaforce.
Wana force tu lakini timu hawana. Yanga ilikuwa na timu ya kina nani bwana? Wakina Aziz Ki, wakina Mayele bwana. Wakina Aucho. Ah, we Yanga kipindi hicho.
Kwa mchungaji, mpaka leo hii Yanga akina Khalid Aucho akina Aziz Ki bado haijarejea.
We ile Yanga achana nayo ile. Akina Aziz Ki, akina Aucho. Wale wanaamua mechi cheze vipi, tushinde vipi. Yanga ile bado, Yanga imedrop mno. Yanga haina Aziz Ki, Yanga haina Mayele, Yanga haina Aucho. Yanga ile we Yanga ile achana nayo rafiki yangu.
Ila ukwasi mgonjwa. Yanga ilikuwa inaogopeka ile kumbe.
Yanga wanapita. Alafu jaka vizuri Mzize anaingia.
Ndio.
Alafu jaka vizuri tena kuna huyo anamuita nani? Nani yule alikuwa kwenye ubora kweli kweli nani? Ambao Yanga
Mzee mwenda.
pembeni huko anapanda. Yaani ile Yanga ile mimi sitaisahau katika maisha yangu.
Ah, hutaisahau.
Imetusumbua sana misimu mitatu ile. Yanga sasa hivi kuna kitu sasa hivi. Sisi wenyewe tumeshindwa kujipigia tu Zanzibar. Kwa tupige za kutosha. Na siku ile mshukuru Diarra.
Namshukuru ya.
Mpaka half time ilikuwa 4.
Kwa nne.
Bwana kwa Diarra ndo Bwana Mungu ni mweza kweli.
Kwa Diarra pale kuna namna mnamkubali.
Sasa hivi umeona ngoma hiyo.
Mfanyaje?
Usimuona hapo. Hoja niulize mchungaji naona kuona huko kwenye ndinga.
Kumbe upo kwenye ndinga mchungaji.
Sasa umeshindwa kusema muda wote.
Ah, nilikuwa sijajua.
Mambo yanabadilika.
Mambo yamebadilika. Simba inakupa raha mpaka umenunua ndinga.
Mungu ni mweza. Mungu ni mweza sana. Mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika. Kwa hiyo maombi sasa hivi hata kwenye gari yanafanyika.
Mimi sasa hivi naombea kwenye gari.
Unaombea kwenye gari.
Hata watu wakija naija naombea kwenye gari.
Na watu wanauliza mchungaji, unapata saa ngapi muda kuombea?
Sasa.
Muda wote wanakuona mtandaoni mchungaji.
Ndio hivyo. Mungu ni mwaminifu sana.
Mungu mwaminifu. Maombi.
Maombi na nimesababisha mpaka sasa hivi nina gari. Sasa gari sikuwa na.
Noa ndinga kali kutoka Medal Motors pale.
Sikuwa na gari. Na mbaya zaidi ni kwamba ujue watu bwana, watu wabaya sana. Wakati mwanzoni mimi kila kitu nikitabiri, nilikwambia mpaka mwezi huu nitakuwa na gari, na hiyo gari ambayo nitakuwa nayo nitakuwa naombea watu kupitia hiyo gari. Na gari simeipata.
Umeipata.
Na Simba nilikwambia bingwa je, sio Simba kwa bingwa. Simba bingwa.
Kumbe Simba. Ah, subiri tuone tutakurudia.
Haina shida, Mungu ni mwaminifu.